Uwezo. Labda wengi wamepatiwa kioo ambacho kinaona sana na wanajua sana na wanafahamu sana na wanakuambia sana kuliko vile nitakwambia leo, kuliko vile nitaona leo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kuliko vile nitakuhudumia leo. Bwana asifiwe. Wana huduma iliyo tamu, wana huduma iliyo sawa, wana huduma ambayo inapendeza na inayovutia. Bwana asifiwe. Kuliko yule aliye mtakatifu. Bwana asifiwe. Ama kuliko yule ambaye Mungu amemwita kwa mwito wake. Bwana asifiwe. Ama kuliko yule ambaye ana mwito wa Mungu na amekataliwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Na ana mateso mengi na kupigwa kwingi na uchungu mwingi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya taifa, ni kwa sababu ya mioyo ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Inawezekana kunao walio na kioo kilio kama maji masafi, kama kile kioo huwa unajiangalia nacho na kujiona vile ulivyo, lakini ni manabii wa uongo, ni manabii wasio na uwezo, ni manabii ambaye wameachiliwa kwa sababu ya vile roho yako imekutikana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya vile Mungu anapokutazama anakukuta na anakuona, kwa sababu ya kile anasikia kwenye taifa, kwa sababu ya kile anachoshuhudia katika ulimwengu, kwa sababu ya kile anachokuta kwa wanadamu, kwa sababu ya yale madhabihu wametia maanani kuyatoa na kuifanya. Bwana asifiwe. Na ili wajifurahishe wenyewe na ili wafurahishe mwanadamu mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kutokana na hiyo, mateso yamezidi, uchungu umezidi, kumezidi kuharibika, kumezidi kukosa utamu, kumezidi kujaa kilio, kumezidi kujaa shida, kumezidi kuinuka ubaya, kumezidi kuinuka kuomboleza. Mauti ni kama imefunguliwa. Bwana asifiwe. Ni kana kwamba kuna mlango wa mauti umefunguliwa, watu wameaga kuliko miaka mingine yote. Bwana asifiwe. Si useme amen. Bwana asifiwe. Shida zimezidi kuliko miaka mingine yote, lakini sisi huharakisha kulaumu mwanadamu, sisi huharakisha kuona mwanadamu ndiye anayetuma tupitie yale na tuyaone yale na tuyashuhudie yale. Bwana asifiwe. Lakini nataka kukuambia la hasha. Haleluya. Ni kwa sababu hakuna mwanadamu aliyo na uwezo, hakuna mwanadamu aliyo na mamlaka ya kufinyilia wapendwa wa Mungu, watu ambao wanaopendwa, watu ambao wanao ni kipenzi cha Jehova. Bwana asifiwe. Ni marafiki katika moyo wa Mungu, hakuna awezaye kufanya kinyume, kwa sababu lazima mbingu itaamrisha na itaweza kukomesha ufalme wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa nini kile ambacho tunapitia mbingu haitubadilishi? Haleluya. Hata tuende kwa waganga, haleluya. Hata mkuje kwa mwende kwa yule aliye mtakatifu, hata watakatifu wanaposimama na kuomba, basi rais anaweza fanya yake, basi rais anaweza panga yake, anaweza ongoza kwa nia na mpango wake.
Kufanya kidogo, lakini bado maisha sio matamu, maisha sio mazuri, maisha bado ni makali. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ni Mungu ameachilia. Haleluya. Na ni kwa sababu hata rais anaweza fanyika nabii ambaye ametumwa na ameachiliwa na amepeanwa na mkono wa Bwana. Haleluya. Serikali inaweza kuwa nabii ambaye ametumwa na ili Wakenya wapate mateso, Wakenya wapitie uchungu, Wakenya wapitie kilio. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Haleluya. Basi kana kwamba ni mwanadamu ameyafanya haya, kwa nini basi mauti mpaka mauti mpaka mauti? Haleluya. Si tuwe watu wa kutafakari neno la Mungu. Najua si mengi ya kuwapendeza, hii haina shangwe, lakini acha nikwambie ukweli, na ili ujue namna ya kubadilisha maombi, ili ujue namna ya kuomba, ili utafutie moyo wako furaha, ili utafutie moyo wako amani. Bwana asifiwe. Kwani mna upendo na mnauana. Kila siku lazima tusikie mataarifa, na wengi ni wale hawatangazwi. Bwana asifiwe. Wale wameuana, wenye wameua. Bwana asifiwe. Wengi hawaletwi kwa runinga, wengi hatuwafahamu. Wale ambao wanatangazwa na redio, wale wanatangazwa na TV, Bwana asifiwe, ni wachache sana. Lakini wale wanakufa kwa siku moja ni maelfu, ni mamilioni ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kana kwamba Mungu basi ni rahisi amesababisha haya, kwa nini basi Mungu hajainua mkono wake juu ili asimamishe mauti? Na yeye ndiye mwenye uhai wetu, na yeye ndiye mwenye maisha yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini basi haamulishi mauti? Kwa nini yamezidi kuongezeka? Kwa nini yamezidi kuwa mengi? Kwa nini yamezidi kuongezeka kwa kiwango kikuu? Kwa nini kuko vile? Kwa nini basi njaa na kupanda kwa vitu na uchumi kuharibika? Basi inaweza kuwa ni mwanadamu, lakini nataka ujue hakuna kitu kinaweza tendeka kama Mungu hajui, kama Mungu hafahamu, kama sio mapenzi yake. Mimi hata nitake kukufinyilia sitaweza, kwa sababu ni ngao iliyo original, ni ngao iliyo ya ajabu, ni ngao za watu wake, ni ngao ya uhai wa watu wake. Basi angekuwa ngao na hakungepatikana mauti, hakungepatikana hatari, hakungepatikana maajali, kwa sababu asiyeuawa na upanga ama kuuawa na mwanadamu, haleluya, unakufa, wanakufa kwa ajali. Bwana asifiwe. Wengine kama sio ajali, ni katika magonjwa ya aina zote zimeua wengi, makaburi yamejaa. Kwa sababu gani? Labda kumetumwa manabii wa kuangamiza na wa kuwaua na kuwaondoa katika uhai na kuondoa baraka zao na baraka na maisha yao. Bwana asifiwe. Na walio hai wameshaondolewa furaha. Bwana asifiwe. Walio hai wasio na magonjwa wameshakoseshwa amani, wameshajazwa maugumu, wameshajazwa mauzito, wameshajazwa vita, zimezidi, zimechacha katika maisha yao. Bwana asifiwe. Kwani hayo bado, haleluya, Mungu hajaona, Mungu hajashuhudia. Bwana asifiwe. Hebu tuelewe habari ya nyakati, na ili tukitoa dhabihu za mioyo yetu, tutoe dhabihu zilizo na upendo, mioyo iliyo.
Kuna matendo umetenda. Bwana asifiwe. Watu wanakimbia kwa waganga na katika uchawi, lakini bado Sunday watahubiri na hata watatoa ushuhuda na watasema Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Lakini Monday alikuwa kwa mganga, lakini siku hiyo ya katikati alikuwa kwa wachawi, na ana vitu ameshapewa na kuweka chini ya mattress. Bwana asifiwe. Kuna vitu amepewa ili ajipake uso, ili aweze kuvutia. Wengine wanavutia wanaume, wengine ni kuvutia hata mchungaji, hata wengine ni kuvutia ili wapewe mamlaka, ili wapewe ukuu, ili wapewe cheo. Bwana asifiwe. Lakini Sunday Yesu ni Bwana. Mioyo kama hiyo haina upendo. Haleluya. Haina upendo, kwa sababu kama ingekuwa na upendo, kuna utukufu huwa tunavikwa ulio wa kuvutia na wa kupendeza, ambaye hupeanwa na Mungu, ambaye huvikwa na Mungu. Roho Mtakatifu hukabidhiwa na kuletwa na kukuvika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jihadhari, kwa hivyo jichunge, kwa hivyo jiite kwa mkutano, ujiulize, kwani nini haya yote na Mungu wa miungu yote na Mungu wa nguvu zote anaona, anajua, anashuhudia. Kwa nini haipunguki lakini yazidi kuwa kali na chungu? Bwana asifiwe. Kwa nini inazidi kuwa kilio na kuomboleza? Bwana asifiwe. Na Mungu amekalia bado kiti chake alichokalia zama zile wakati wa Mose, alichokalia zama zile wakati wa Abrahamu, alichokalia zama zile wakati wa Debora. Bwana asifiwe. Kuna vita kuu sana Wana wa Israeli walipiganiwa, haleluya, kupitia manabii wa Mungu, kupitia makuhani wa Mungu, kupitia walioitwa na sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Haiwezekani tumetenda mema, nasi makuhani twajifunga kula na kunywa, tunalia na uchungu mkuu sana, alafu Mungu hatusikii wala haleti amani wala habadilishi. Bwana asifiwe. Maisha yako ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuna upendo na yeye. Tumeshaondoa upendo wetu na Mungu. Kile ambacho tumebakisha ni upendo wa kusema na midomo, lakini katika matendo, lakini katika njia, lakini katika tabia, haleluya, tumeshaweka upendo wetu na Mwenyezi Mungu mbali na yeye. Bwana asifiwe. Si utafute upendo wako na Mwenyezi Mungu ili moyo wako uwe wa kunyenyekea, moyo usio na kiburi. Bwana asifiwe. Moyo ulio na mwito wa kibingu, moyo ambaye utakayesikizwa na Mungu, naye achilie mkono wake na kukatakata minyororo na kuondoa utumwa na kuondoa na kuleta ukombozi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati tumesoma katika kitabu cha Zaburi, haleluya, 98, haleluya. Lakini wakati imenena wana wa Israeli wamekumbukwa na Mungu na wameokolewa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu upendo walioukosa waliutafuta na wakaurejesha. Haleluya. Madhabihu walizozitoa waliachana nazo. Haleluya. Wakaanza kumtolea Mungu dhabihu iliyo ya kweli na iliyo ya haki. Bwana asifiwe. Walibadilisha matendo na tabia zao na wakaanza kunyenyekea na wakaanza kuwa watiifu, na nazo sauti zao zikaanza kuitikwa, zikaanza kusikizwa, mauti yao ikasimama.
Ikasimamishwa na ikakomeshwa. Taabu zao zikakomeshwa na zikaamrishwa. Na ni kwa sababu kila roho na kila ufalme na kila sauti iliyo kinyume hapa duniani huwa Mungu anaisikia. Haleluya! Ambaye ni ya kukupiga, ambaye ni ya kukutesa, ambaye ni ya kukuharibu, ambaye ni ya kukuangamiza, Mungu huwa anajua hata kabla ya hiyo sauti kunena ama kufunguliwa kinywa, huwa anajua mbele. Haleluya! Na anafahamu mbele. Lakini kwa nini hazikomeshi? Kwa nini hazikomeshi? Kwa nini haziamulishi? Ili ziache kunena katika maisha yako. Unapokuja hapa ninasikia sauti za maroho machafu za angani na za nchi kavu, maroho machafu, sauti za aina yote zinasikika, zinajaa kwa masikio yangu. Ni kwa sababu ya maroho ambayo yananena katika maisha yako. Ni kwa nini niyasikie na ni kwa nini niombe na ikose kunyamazishwa? Kwa nini nimlilie Mungu na yakose kukomeshwa? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu ni taabu imeachiliwa kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutokuwa na upendo. Chuki zimejaa ndani ya mioyo yenu, chuki zimejaa katika mawazo yenu, chuki zimejaa katika njia zote za maisha yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upendo wa Mungu, wa mwanadamu na Mungu hauko. Wakati tunaonekana tunampenda Mungu, ama wakati anaweza kuta tuna upendo ambaye amenena. Haleluya. Na aliambia Hosea aweze kusema wameshaukosa upendo katika mioyo yao, lakini wakati tuna upendo matendo yetu ni mazuri. Wakati tunajulikana mbinguni tunapendana, tabia zetu ni nzuri. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anatambua tunapendana, huwa hatumpendi kwa midomo, tunampenda katika mioyo. Bwana asifiwe. Tunampenda kwa tabia zetu, tunampenda kwa mienendo yetu, tunaonyeshana kwa maneno ya vinywa zetu. Bwana asifiwe. Hata kwa mawazo yetu tunaonyeshana tunampenda Mungu, na yeye hangojei kuambiwa ati Mungu ninakupenda. Anajua yule anayempenda na yule asiyempenda, kwa sababu yeye huangalia tabia zetu, anajua huyu ako na tabia za mtu anayenipenda. Bwana asifiwe. Huyu ananena maneno siku nzima, ananena maneno ya mtu ambaye ana upendo na mimi. Bwana asifiwe. Huyu mtu ana tabia za mtu aliye na moyo wa kuonyeshana upendo kwangu. Bwana asifiwe. Akiwa amelala, mawazo yake hata anapoamka asubuhi mpaka kuwaza kwake anaonyeshana ananipenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupenda Mungu sio maneno ya kinywa. Bwana asifiwe. Kupenda Mungu sio kusema na mdomo. Haleluya. Kwa sababu mdomo hudanganya. Haleluya. Mawazo na moyo wa mwanadamu na mdomo wake hunena uongo, lakini kile atakachokuta katika mioyo yetu kitamjulisha tunampenda. Mienendo na njia zetu zitaonyeshana tunampenda. Bwana asifiwe. Na akishakuta upendo hakika ndani yako, hatakubali uliye pamoja na dunia, hatakubali uliye pamoja na ulimwengu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu amekuta mtu asiyetenda dhambi, asiye katika ufalme wa maovu. Bwana asifiwe. Amekuta mtu aliye katika njia ya kutenda kama mapenzi yake Kuchunguza mtu akiwa duniani kote, akiwa mbali na akiwa karibu, kwa sababu mbinguni hakuna umbali wa mwanadamu. Wakati tunaona tuko mbali sana na mbingu, Mungu anatuona hapa kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Mungu anatusoma hapa kwa mkono wake. Kwa hivyo wakati wa usiku, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa jioni, Bwana asifiwe. Mungu anajua upendo wake na Mwenyezi Mungu. Saa hii anajua upendo wako na yeye vile ulivyo. Anajua kana kwamba unampenda ama haupendi. Anajua mienendo yako, anajua tabia zako, anajua njia zako, anajua maneno yako, anajua fikira zako, anajua unawaza nini, kana kwamba ni ya kumpenda, kwa sababu yote ikipendeza kwake, sisi ni watu tunaompenda, na hao watu huwa wana unyenyekevu, hawana kiburi. Haleluya, hawana kiburi, ni wanyenyekevu, ni watiifu, ni wenye kusikia na kufuata na kutenda atakavyo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, mpendwa rafiki wa Bwana, sikia sauti ya Bwana, ubadilishe moyo wako, ubadilishe roho yako, umpende Kristo, umpende Baba yetu, umpende Roho Mtakatifu. Anasifiwe. Ili tunapobadilika, tunapobadilisha, na ili upendo wake wauachilie hapa duniani, na ili uwe pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu ni kutenda atakavyo. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu ni kusikia sauti yake na kufuata njia zake. Bwana asifiwe. Kama sio hivyo, na kama Wakenya hamtasikia, haleluya, na kama hamtatii kama wana wa Israeli, kwa sababu hata kana kwamba waliachiliwa manabii wa kuwapiga, wa kuwatesa. Bwana asifiwe. Mungu alirudi akawahurumia walipotafuta upendo wao na Mwenyezi Mungu. Mungu alirudi akawapigania na akawaokoa mikononi mwa manabii wa uongo. Haleluya. Na akawarejesha katika mikono ya manabii walio wa kweli na haki, na wakaweza kuokolewa, na wakaweza kufarijiwa, wakaweza kutiwa nguvu, wakaweza kusibishwa, wakaweza kunyweshwa. Bwana asifiwe. Hawakulia mara tena. Haleluya. Lakini walikuwa wanalia tu wakati walikuwa wanarudia dhambi zao, wakati walikuwa wanarudia maovu yao, wakati walikuwa wanaacha njia zao. Bwana asifiwe. Usiache njia ya Mwenyezi Mungu, usiondoke katika njia ya yeye aliyekuumba. Bwana asifiwe. Kupitia katika mapenzi yake, kutenda katika mawazo yake na nia yake, ni furaha unajiletea, ni furaha unajitafutia. Dunia nzima inaweza lia, dunia nzima inaweza angamia, dunia nzima inaweza teswa, lakini wewe ulioko katika nia na mapenzi yake, usikie hadithi ya mateso ya wengine, uwe wa kuwalilia, lakini wewe umejawa na amani na furaha na utajiri umejaa kwako. Bwana asifiwe. Usikie na watu ati kuna njaa, usikie na watu ati vitu zina bei ghali. Bwana asifiwe. Usikie ati wengine waende safari kwa sababu ya vile fare imepandishwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Utasikia na watu, lakini wewe hautalemewa, lakini mimi sitalemewa. Bwana asifiwe. Utafanya kila kitu utakacho wakati tutakuwa na upendo wa Kristo Yesu, wakati tutampenda Mungu. Amesema yeye hapendezwi na madhabihu za kutolewa na wanadamu, sio hizo huwa zinampendeza, sio hizo anazotamani. Anatangulia kutamani dhabihu ya mioyo yetu, dhabihu ya Yako na katika moyo wako. Bwana asifiwe. Ili kilio chako kiweze kunyamazishwa, na kama hauko hivyo mpaka siku ya leo, nitakuombea na haitabadilika. Tuko pamoja? Unanisikia vizuri? Nitakupigania lakini bado hutapona. Bwana asifiwe. Nitakunyang'anyana kwa uwezo wangu wote na kwa nguvu na imani yangu yote, lakini haitawezekana. Hebu pendo la Bwana likutikane ndani yako. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu katika pendo la Bwana ni utatenda yaliyo mahusia yake, utaenenda kama mapenzi yake yalivyo. Bwana asifiwe. Utasema na utatangaza kama mapenzi yake yalivyo. Utasema, utahubiri kama mapenzi yake yalivyo. Sitahubiri mahubiri yangu na ya mapenzi yangu, sitasema vile nitakavyo. Bwana asifiwe. Sitapanga laini ya verses, Bwana asifiwe, zilizo nyingi sana na nimeziandika mahali ili nizihubiri, na hata nitafute kufafanua na hata niandike fafanuzi kwa mawazo yangu, but nitangojea Bwana anipe ujumbe kutoka kwenye kinywa chake, ambaye anahitaji umfikie yule anayempenda, uponye yule anayempenda, uponye mioyo aliyeumba na anayepigania na anayeshughulikia. Bwana asifiwe. Sitahubiri kama vile dunia itakavyo, sitasema kama vile wanadamu watakavyo, lakini nitasema kama vile Mungu atakavyo. Nitaenenda kama vile Mungu atakavyo, nitatenda vile Mungu atakavyo, nami nitakapoita mbingu itanisikia haraka na itaokoa haraka na itaponya kwa haraka. Bwana asifiwe. Tabadilisha mawazo yako haraka, tabadilisha shida zako kwa haraka, wakati utakutikana ukiwa katika pendo la Mwenyezi Mungu, ukikutikana katika pendo la mahusia ya Bwana, ukikutikana katika pendo la moyo wake. Bwana asifiwe. Sijui kama siku ya leo uko katika pendo la Bwana, sijui kama katika moyo wako uko katika upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Ili kunenwe na hata nami ni shauti na nitangaze kama vile Daudi alivyosema, hey, wana wa Israeli wamekumbukwa, wana wa Israeli wameokolewa, wana wa Israeli wamepiganiwa, wana wa Israeli wameshindaniwa, mateso na vita zao na maafa yao yameshindwa. Bwana asifiwe. Sijui kama siku ya leo utakubali ninene kama Daudi, niseme kama vile Daudi alivyosema. Bwana asifiwe.